Sana. Haleluya! Mbona mmepoa hivi jamani? Tuko kwenye madhabahu. Haleluya! Basi ninamshukuru Mtumishi Francis Ngowi na ninamshukuru pia mchungaji kiongozi. Ninawashukuru wanamispa wote na viongozi wote kwa kuniombea na kuweza kupata kibali cha kusimama mahali hapa. Na ndio maana mtumishi ameona kuna wengine wanacheka kichini chini, wasema huyu bibi anafanya nini hapa? Mimi sio bibi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna neno ambalo mimi kila nilikuwa nikikaa linanijia moyoni, kila nikijaribu nibadilishe, Mungu akaniambia kwamba utahubiri hili neno kwa jina la Yesu. Haleluya! Itika kwa furaha uweze kuwa kijana kama mimi. Miaka 60 kuwa kijana sio mchezo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue kwenye vitabu vyetu vya neno la Mungu, Zaburi ya 27. Mmefika. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu wakaanguka. Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa vita vitakaponitokea. Ninarudia tena, Zaburi ya 27 mstari wa kwanza hadi wa 3. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeambiwa Bwana ni nuru ya wokovu wangu. Basi wewe kama Bwana ni nuru ya wokovu wako, hakuna jambo lolote ambalo litakushinda au litashindikana kwa Bwana, kwa sababu tayari wewe ni nuru kwa Mungu. Kwa sababu siku zote nuru na giza havichangamani. Kwa hiyo tayari wewe uko kwenye nuru. Kwa hiyo Mungu atakupigania kila kitu, kwa sababu tayari wewe uko kwenye nuru, iwe ni kwenye ndoa yako, iwe ni kwenye elimu ya watoto wako, iwe ni kwenye uchumi wako, kwa sababu wewe tayari uko kwenye nuru, Mungu ataenda kukupigania. Hakuna atakayeweza kukubadilisha akakuingiza kwenye giza, maana tayari wewe uko kwenye nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Itika kwa kufurahi, kwa sababu tuko kwenye hema la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama kila kitu chako ni nuru, hakuna mwanadamu atakayeweza kukubadilishia. Siku zote tunamwangalia aliye juu, kwa sababu yeye ndiye ametuweka kwenye nuru. Kama sasa hivi hapa tulipo kuna giza? Hakuna giza. Kwa hiyo kila kitu chetu kinaenda kuwa kwenye nuru, kama ambavyo tunaonekana tumekaa kwenye nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ni ngome ya uzima wangu, mimi na wewe. Kila kitu chako, kila jambo lako, kwa sababu tayari Na ngome ya Bwana. Hakuna adui atakayeweza kukutoa kwenye ngome ya Bwana, kwa sababu amekuzingira kwa ngome yake. Iwe ni maisha yako na watoto wako, iwe ni elimu ya watoto wako, iwe unatafuta kazi, iwe kwamba huna nyumba, unaishi kwenye nyumba za kupanga, tayari wewe uko ndani ya ngome ya Yesu. Wewe utalindwa na Bwana na kila kitu utakipata, kwa sababu wewe uko ndani ya ngome ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari mwingine unasema hivi: watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa wale watesi wako, wale maadui zako wataanguka mbele yako, na zile ngome zao za kichawi wataanguka mbele yako, hawatakuweza. Wale watesi wako wote wataenda kupigwa kuanzia sasa hivi, na hata hiyo siku ya deliverance ndio itakuwa mwisho. Hawatakuweza tena wale watesi wako, kila wakikukaribia wataanguka, maadui zako wakikukaribia wataangushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari mwingine unasema, jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vitakaponitokea, hata hapo nitatumaini. Bwana Yesu asifiwe. Lile jeshi ambalo limejipanga kupigana na wewe halitaweza kupigana na wewe. Siku zote tunasema vita ni ya nani? Vita ni ya Bwana. Kwa hiyo hakuna mwanadamu atakayeweza kupigana na wewe. Sana sana Mungu ndiye atakayepigana vita yako. Na hata baada ya deliverance, kama kuna watu kule walikuwa wanakutesa, maadui walikuwa wanakutesa kule unakoishi, kule kazini kwako, Mungu ataenda kupambana nao na ndio itakuwa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi Mungu wa mbinguni awatunze, awabariki sana.
Asante. Patie Bwana makofi tena ya shangwe.